Kumekuwa na maneno mengi mitandaoni kuhusu kiungo wa zamani wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama kurejea tena nchini Tanzania. Hasa kocha mkuu wa RS Berkane ya nchini Morocco Florent Ibenge, ambaye ndiye kocha mkuu wa timu hiyo na ndiye mwalimu mpya wa Clatous Chota Chama, amefunguka suala la kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anahitaji muda zaidi wa kukaa sawa ndani ya timu hiyo. Chama alijiunga na RS Berkane mwanzo mwa msimu akitokea Simba Sports Club sambamba na winga wa Dar es Salaam Young Africans Tuisila Kisinda. Akizungumza na Global Publishers, Ibenge alisema kuwa suala la Chama kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya timu hiyo inatokana na mchezaji huyo kushindwa kuendana haraka na mazingira ya timu, jambo ambalo linahitaji muda kidogo kwa mchezaji huyo kukaa sawa. Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara inatokea kwa wachezaji wengi wakubwa duniani, ambapo baada ya kuhama toka sehemu moja kwenda nyingine inawachukua muda kuzoea mazingira ya timu haraka, na jambo hilo baadaye hubadilika, badala yake wanakuwa wachezaji wazuri. Hivyo sishangai kwa Clatous Chama kushindwa kuzoea haraka mazingira. Hivyo Chama anahitaji muda wa kuyazoea mazingira ya timu ambayo ni mapya kwake, naamini atakuja kukaa sawa, na Chama ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza Florent Ibenge, kwani kulikuwa na uvumi mkubwa sana huku mitandaoni ukieleza kuwa huenda Clatous Chota Chama akarudi nchini Tanzania na anaweza kujiunga na moja ya klabu kubwa hapa Tanzania, aidha ni Simba Sports Club ama ni Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi, baada ya kuvuma kwa maneno hayo, baadhi ya makachero hapa nchini waliweza kumtafuta Florent Ibenge na kuweza kumuuliza kuhusu